Ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 12 2025, na kama tunavyojua kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God, huwa linaadhimisha siku ya kutambua mchango wa wachungaji katika Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12 kama ilivyofanyika kwa nchi nzima, na ndivyo ilivyofanyika katika kanisa la TAG MCC. Watu wa MCC wamekumbuka vipi mchango au wametambua vipi mchango wa mchungaji wao, na hapa tuone baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yameendelea katika ibada hiyo ya kutambua mchango wa wachungaji katika siku hii ya tarehe 7 mwezi wa 12. Na wewe utatuambia umesherekea wapi au umetambua wapi mchango wa wachungaji na kanisa gani, lakini pia kitu gani ambacho
Katikati ya watu wengi, yeye hatafuti watu, anatafuta mtu. Anisomee Ezekieli 22:30, mwingine anisomee au na yeye huyo huyo Isaya 59 mstari wa 16, kwamba taifa la wana wa Israeli wakati ule lilikuwa limeshachafuka mbele za Bwana, limeshaasi tuseme. Walikuwa na manabii, lakini manabii wakawa wanatoa nabii za uongo kwa watu, tena kwa malipo. Wanataka mtu alipe ndiyo wamtabirie yale anayotaka.
Mtumishi wa Mungu na mchungaji wetu kiongozi mpendwa Reverend Eliab toka mbali. Baraza la Wazee wa Kanisa la TAG MCC Wazo Container Mivumoni linatoa shukrani za dhati kutoka kwenye mioyo yetu kwa upendo, uaminifu, ustahimilivu na uongozi wenye maono ambao mchungaji wetu ameendelea kuonyesha katika kulichunga kanisa hili. Tumeshuhudia kwa macho yetu wenyewe namna ambavyo Mungu amekuwa akimtumia mtumishi wake kwa namna ya kipekee.
Ulifichwa,
Matunda yake ya
yalitaka kutendeka kwako leo, Mungu akakufungue katika jina la Yesu. Jicho la rohoni likaonekane dhahiri kwako. Kuna mambo yameshindikana.
Katika kanisa la TAG MCC katika kutambua mchango wa wachungaji. Na muda wote huo ulikuwa nami John Darau, nikutakie utazamaji mwema wa matukio mengine yanayoendelea kutoka katika kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God TAG hapa MCC. Jina langu ni John Darau. Kwaheri.